Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar Jamal Kassim Ali amesema uhasibu ndio damu ya uchumi katika taifa, hivyo wanapaswa kuhakikisha jitihada zinazofanywa na serikali zinafikiwa. Akifunga mkutano mkuu wa mwaka wa wahasibu na wakaguzi wa hesabu ambao umeandaliwa na Bodi ya Wahasibu ya Taifa pamoja na kutoa tuzo kwa wahasibu na wakaguzi NBAA katika hafla iliyofanyika kwenye kituo cha mikutano cha NBAA APC hoteli Bunju jijini Dar es Salaam, mgeni rasmi Jamal Kassim Ali ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Zanzibar akaeleza umuhimu wa mkutano huo.
Jambo la kwanza, wahasibu wanapata fursa ya kukumbushana mambo muhimu sana ambayo yanahusu fani ya uhasibu, ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa ni sehemu kubwa sana katika uhai na umilivu wa sekta nzima ya fedha na uchumi wa nchi. Kwa hiyo wahasibu walikaa siku tatu hapa katika kujadiliana na kukumbushana masuala mbalimbali ya muhimu katika fani ya uhasibu. Uhasibu wenyewe ndio nasema ndio damu kama ambavyo damu ilivyokuwa kwenye mwili, uhasibu ndio damu ya kwenye uchumi. Kwa hiyo wahasibu ni watu muhimu sana, kwa sababu kupitia wao ndio uimara mzima wa sekta ya fedha, na uimara wa sekta ya fedha ndio uimara wa uchumi wetu. Kwa hiyo wahasibu wajue wanabeba jukumu na dhima kubwa sana katika kuhakikisha hizi jitihada ambazo zinafanywa na rais wetu Mama Samia zinafikiwa, wao ndio chachu, kwa sababu fedha zile za maendeleo zinazopitishwa kwenye budget, Mama Samia anapohangaika kutafuta fedha kutoka kwa wahisani, watu wa mwanzo wanaodeal na hizi fedha ni wahasibu. Kwa hiyo utaangalia umuhimu wa wahasibu kwa maendeleo ya taifa letu.
Profesa Sylvia Temu ni mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu, akataja yale wanayoyazingatia katika kumpata mshindi.
Sasa vitu ambavyo tunazingatia katika kuandaa mashindano hayo ya hizo tuzo ni uandaaji uliozingatia viwango vya kimataifa wa uandaaji wa mahesabu, kuzingatia uwazi na kutoa maelezo ya kina juu ya uendeshaji wa kampuni, juu ya mipango ya kampuni, lakini pia juu ya misingi, uzingatiaji wa misingi bora ya utawala bora wa makampuni na wa taasisi. Kwa hiyo hizi taasisi tulizozipatia tuzo kwa kweli zimefanya kwa kiwango cha juu sana. Wito wangu, kwa kuwa haya ni mashindano, ni mashindano huru, tunaomba taasisi nyingi zote za umma na binafsi zishiriki kwa lengo la kuwashindanisha. Sio kwamba wale ambao hawakupata tuzo wameshindwa, hapana. Vile vigezo vya kwanza ya kwamba vimepata taarifa safi ya hesabu vimezingatiwa. Sasa kuna vile vya ziada. Kwa hiyo tunaomba taasisi nyingi zishiriki ili ziongeze ubora na zipate tathmini huru ya wathamini wetu kuhusu uandaaji wao wa mahesabu. Tunaamini kwa namna hiyo tutatoa taarifa za kina, taarifa za kueleweka zaidi, taarifa zenye uwazi zaidi, ili kuwawezesha wadau mbalimbali kufanya maamuzi ya uwekezaji, maamuzi ya kushirikiana na taasisi hizo, na maamuzi ya kuonyesha kwamba kweli kama ni taasisi za serikali zinazingatia yale mambo ambayo wanapaswa kufanya.
Baadhi ya washindi wa tuzo hizo kutoka mashirika mbalimbali wakieleza sababu za wao kuchukua ushindi.
Kwa ushindi huu naipongeza timu yote ya TASAC wakiongozwa na timu ya wahasibu waliweza kufanikisha ushindi huu. Siri ya mafanikio ni ushirikiano, professionalism, bidii na kujituma. Kwa hiyo tunatarajia tutaendelea. Nia yetu ni kupata overall ushindi wa kwanza kwa wale ambao wana present ambao leo wameshinda watu wengine. Tunatarajia mwakani na sisi tutafika huko. Mwananchi wa kawaida, kwa sababu shughuli zetu sisi ni kuangalia udhibiti wa vyombo vya majini, kuangalia usalama wa vyombo vya majini na kuangalia biashara ya meli. Kwa mwananchi wa kawaida anakuwa na uhakika kwamba hivyo vitu ambavyo tutavisimamia sasa vitakuwa vinawasilishwa vizuri na bila matatizo yote. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida awe na uhakika kama anaagiza mchele kutoka nje utafika kwa wakati, Kama anaagiza mbolea kutoka, kwa sababu hivyo ndivyo vitu ambavyo tunavisimamia sisi.
Ukiangalia sisi kama KCB tuna matawi Dar es Salaam na mikoani, na balance sheet yetu imekuwa inakuwa mara kwa mara, mikopo kwa wateja inakuwa na deposit. Kwa hiyo tunavyozidi kupata hii awadi inaonyesha namna gani ambapo tuko wazi kwa watu na wateja wanakuwa loyal kwetu kuja kupata huduma zetu.
Hususan ukizingatia majukumu ya taasisi yetu ambayo tumeaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukusanya mapato yatokanayo na kodi na mengine yasiyotokana na kodi kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunapokuja tunashindanishwa na wenzetu na mahesabu yetu yakakidhi viwango, ina maana kwamba kodi ya Watanzania iko mikono salama, lakini pia vile vigezo vyote vya utunzaji wa fedha lakini pia na uhasibu vinazingatiwa kikamilifu na taasisi yetu.
Kwanza ni furaha ya kwanza. Pili, inatoa taswira kwamba shirika letu liko vizuri in terms of preparation of financial statements, utunzaji wa vitabu, utoaji wa taarifa na ni namna gani ambavyo public inaweza ikawa na confidence na sisi kwa kuangalia kwamba third party imeona kwamba TANAPA wako vizuri.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imekuwa washindi wa pili kwa tuzo ya uandaaji wa hesabu kwa viwango vya kimataifa, na tuzo hii inadhihirisha jinsi gani mamlaka ilivyo waaminifu katika matumizi sahihi ya fedha za serikali, na hiyo inashabihiana na operation tunazozifanya za wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya, kudhihirisha kwamba kazi hizo tunazifanya kwa uaminifu, na ndio maana hata fedha za serikali tumeweza kuzitumia kwa uaminifu mkubwa na kuandaa mahesabu kwa uaminifu mkubwa na kuweza kuwa washindi wa pili katika matumizi mazuri ya fedha, lakini uandaaji wa mahesabu ya serikali kwa viwango vya kimataifa. Tunawaahidi Watanzania kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa uaminifu, kwa weledi, lakini kwa kujiamini, ili kuhakikisha kwamba tatizo la dawa za kulevya nchini linaisha. Lakini pia pamoja na dawa za kulevya nchini kuisha, lakini tunawaahidi pia fedha za serikali ambazo zinatokana na kodi yao wanayoilipa tutazitumia kwa usahihi, kwa uaminifu mkubwa, na tutaendelea kuwa washindi miaka na miaka.
Siri ya ushindi huu ni umoja, lakini ushirikiano wa shirika zima katika kila idara. Sio idara ya fedha tu, lakini idara zote zilizoko chini ya Shirika la Utangazaji Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo kwa kweli. Tunawaahidi kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa kutunza fedha na mali za umma.
Kwamba SUA itaendelea ku maintain standards, kuweka standards zetu za juu. Viwango vyetu ni vya juu, sio kwenye kuweka pesa tu, hata katika sayansi. Kwa hiyo naishukuru sana idara yetu ya fedha kwa kuweza kuliwasilisha hilo. SUA ni chuo kikuu cha kwanza katika utafiti na sayansi hapa Tanzania. Kwa hiyo unapoona kwamba idara yetu ya fedha inatoa ripoti ambazo ni bora kabisa, bado ni mwendelezo wa muonekano wa ubora wa chuo chetu katika nchi yetu.
Kwa mamlaka ya sheria ya uanzishwaji, sheria ya uhasibu na wakaguzi usajili sura ya 286 ya mwaka 2002 kama ilivyoelezwa chini ya kifungu cha 4, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi NBAA ina majukumu na mamlaka 12 yakiwemo kuendeleza na kutoa fursa na nyenzo za kuchunguza, kufundisha uhasibu, ukaguzi na masomo shirikishi, pamoja na kusimamia shughuli na mwenendo wa wakaguzi, wahasibu, watunza vitabu na kampuni, mashirika yanayofanya kazi hizo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.